Hiyo ndio nguvu. Roho Mtakatifu katikati yetu atuongoze na kutulinda wakati wote na majira yote, katika jina la Mtakatifu, jina lipitalo majina yote. Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja wakati huu, sema nasi, ongea pamoja nasi wakati na majira haya, katika jina la Mtakatifu, jina lipitalo majina yote. Asante kwa upendo wako Bwana, asante kwa nguvu zako. Shalom, shalom. Haleluya! Yesu ni Bwana anayetutetea, anayetupigania, anayetuongoza, anayetuweka nafasi panapo nafasi. Tunaliinua jina la Bwana Yesu ambaye amekuwa msaada kwako, anayekuunganisha au kukutetea katika kila mapito unapita kwayo. Lakini Mungu wetu mwaminifu anatutetea, anatuongoza kila wakati na majira yote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa naomba nilete neno la Mungu jioni ya leo. Ninaomba uache huzuni zako, uache changamoto zako, iangalie madhabahu ikupe majibu. Ukiangalia madhabahu itakupa majibu. Usibebe roho ya uchungu na huzuni ndani ya moyo wako. Iko nguvu ya Mungu sahihi itaenda kutoa kile ambacho kinasumbua maisha yako na kipindi kigumu unachopita, lakini Mungu ni mwaminifu, atakuvusha na atakuweka panapo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa neno ambalo tunasimama kwa wiki nzima hii nasema kujitambua, kujitambua wewe ni nani, kujitambua wewe ni nani ndani ya Yesu, kujitambua kwamba wewe ni nani ndani ya Yesu, kujitambua kwamba wewe ni nani ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa asili unajitambua kwamba wewe ni Mkristo ulionunua kwa damu ya thamani pale Kalvari, na damu yake inakulinda, inakuongoza, inakuonyesha kukataa ubaya, kukataa mabaya, na inakulinda katika kila hatua. Kwa nini nasema kujitambua wewe ni nani ndani ya Yesu? Labda niseme hivi, watu wengi sana wameokoka, lakini hawajajua kile ambacho Mungu ameweka thamani, amewekeza ndani yako. Ni kama vile tunavyosema tunaweka mwekezaji ndani ya nchi aweze kufanya mambo wa kadha wa kadha kwa ajili ya pato la taifa. Vivyo hivyo Mungu amewekeza ndani yako wewe. Kibibilia ni taifa teule la Israeli. Kwa asili sisi ni Waisraeli katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa nini nasema kwamba kujitambua wewe ni nani ndani ya wokovu wako au ndani ya Yesu? Nimesema watu wengi sana watambui kwamba yeye ni nani. Ameokoka lakini hajitambui kwamba ni yeye ni nani. Ni Mkristo lakini hajui thamani ya Kristo. Ni Mkristo lakini hajui thamani ya damu ya Yesu. Ni Mkristo ameokoka lakini hajui maana ya maombi ni nini. Yeye ni wa Jumapili hadi Jumapili. Anaenda kwenye jumuiya, ameshamaliza na kulipa michango, anajua ni Mkristo. Yaani amemaliza, anajua anaenda mbinguni. Hajajitambua ni nani. Anajitambua kwamba yeye ni mtu wa dini, kwamba ikifika Jumapili ataenda kanisani, sawa, sio vibaya. Siku za jumuiya itakuja jumuiya nyumbani kwake, watakuja na msalaba, watasoma neno, wataimba nyimbo, wakimaliza basi ndio imeisha. Anasema wokovu uko nyumbani kwangu. Kwa Kristo haimaanishi kwamba wewe tayari umeshaokoka. Ukristo ni alama, lakini safari ya wokovu ni kitu kingine. Ndio maana lazima uyatambue haya. Ukristo ni alama ya kuitwa kwamba umeukubali msalaba wa Yesu. Msalaba ulibeba mateso wakati wa Yesu. Ndio maana unapokuwa Mkristo kama hujaokoka utakuwa na mateso. Mateso ya wachawi, mateso ya nguvu za giza, mateso ya mizimu. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho mtu huyu ni Mkristo wa kawaida, anaijua alama ya msalaba, lakini hajajua thamani ya yule aliyebeba nini? Msalaba. Yesu alibeba msalaba Kalvari Ili sisi tuweze kukombolewa. Alijitoa dhabihu pale Kalvari, alijitoa dhabihu kwa ajili yangu mimi na wewe, ili sisi tupate thamani ya ukombozi wa damu ya Kalvari pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuseme hivyo? Mtu huyu alipokuwa anajitambua yeye ni Mkristo na ameokoka, ana alama ya chapa ya Yesu Kristo kwenye paji la uso wake, kuna mambo kadha wa kadha ambayo atayaona kwamba hatakiwi kufanya. So tayari anajitambua yeye ni nani katika maisha yake, anajitambua yeye ni nani katika kila jambo analolifanya. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 20, nitasoma baadaye, msomaji atasoma. Wakorintho wa kwanza ndio nilikupa,
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12.
ndio Basi tusome hii kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20 nasema hivi: maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Maana mlinunuliwa kwa thamani, basi sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amen. Tulinunuliwa kwa bei ya nini? Ya thamani, ambayo ni damu ya Yesu. Kwa hiyo nasema kwamba mtukuzeni Yesu katika miili yenu. Anaposema miili yenu, ni mahali ambapo mwili hautakubali kukamata mambo ya ulimwengu huu. Mwili wako na moyo wako na akili zako havitakubali kwenda kwa mganga wa kienyeji, maana damu ya Yesu ilishafanyika thamani, unajitambua. Maana kuna Wakristo wengine bado wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Haoni shida kwenda kwa mganga wa kienyeji na ameokoka. Tena wengine ni wazee wa kanisa, na hata wengine ni wachungaji, wale wanatambika. Utakuta ni mchungaji lakini haachi mila, bado anatambika na madhabahu nyingine. Maana hiyo ndio madhabahu aliyokuta kwenye familia yao, walikuwa wanatambika. Ameingia ndani ya uchungaji kama sehemu ya mshahara tu, lakini akirudi kwenye familia kutambika mwanzo mwisho. Kwa anakuwa na miungu, na hawa ndio wanaotupa shida ndani ya kanisa. Na kuna wapendwa wengine wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini unaweza kumkuta sababu yeye ni bendera fuata upepo. Kesho utamkuta ameenda kwa mganga wa kienyeji, ameambia na rafiki yake twende, wewe usitegemee maombi tu bwana, twende kwa mganga mtaalamu atakusaidia mambo haya. Anachukua Biblia yake anaiweka nyuma, wokovu anauvua, kanzu ya wokovu anaivua, thamani aliyobeba Yesu anaivua, anasema twende. Akishafika kule anapewa anapopewa, mwisho wa siku anaanza kufanya shida kwenye familia, baadaye anatuletea shida ndani ya kanisa. Maana tayari mtu huyu ameshakuwa ni agenti, wakala wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, anaenda kinyume na zile sheria za Yesu, huwa anaitwa wakala wa shetani.
Amen.
Wakala sio lazima awe mchawi akaloga usiku, anaweza akawa wakala sababu anaenda kwa mganga wa kienyeji, mapepo yanapita kwake, anakuja kuletea shida. Ndio maana kwa nini neno linasema kwamba maana mlinunuliwa kwa nini? Kwa bei ya nini? Ya thamani, damu ya Yesu. Jitambue kwamba who are you? Katika ufalme wa Mungu wewe ni nani? Katika ulimwengu wa roho wewe ni nani? Siku zote wanaambia kwamba akitoka Mungu ni nani? Mwanadamu. Yesu ni Mungu.
Amina.
Kwa hiyo wewe una uwezo wa kuambia mapepo ya nyamaza na kanyamaza. Una uwezo wa kuambia mauti nyamaza na kinyamaza.
Amen.
So wewe ndio thamani.
Amina.
Lakini kwa sababu shetani amewatia watu ujinga kwenye akili zao, anajiona kwamba hawezi, ajitambui kwamba yeye ana uwezo wa kufunga na kuharibu ufalme wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitambue, mtu huyu ajitambue kwamba Yesu ndio msaada kwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eneo jingine anasema, naomba hebu unaweza kusogea hapo kwenye mic.
Sogea hapo kwenye mako usomea. Usome katika hicho kitabu cha Wakorintho wa kwanza hiyo sura ya 3. Karibu. Simama kwanza kusoma.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12.
Ndio.
Anasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani na mti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mmoja akijenga nyumba yake katika msingi ulio dhahiri, misingi iliyosimama. Ndio maana anasema misingi ya mwenye haki ikiharibika atafanya nini? Maana kuna misingi ambayo imetengenezwa kwenye family zetu, kwenye familia na kwenu, ambapo mpaka imefika kwamba familia haijitambui. Haijitambui. Kwenda kwa waganga ni kusema ndio mwanzo, matambiko ndio yanatambika. Maana amekuwa kwenye ile misingi ya kifamilia ya kutambika. Maana hawajui asili ya misingi, lakini Yesu anasema alikuja kubomoa misingi iliyo mibovu, misingi ya matambiko, misingi ya uganga, misingi ya ushirikina, misingi ya magonjwa yaliyo kwenye familia. Lazima kuna wakati mwingine utambue misingi iliyoko kwenye familia ya kwenu ni ipi. Na fanya studying, fanya upelelezi, fanya studying, soma, fanya utafiti, fanya uchunguzi katika familia yenu, misingi ipi iliyopo ambayo inawafanya msijitambue kwenye neno la Mungu na muendelee kuteswa na magonjwa na muendelee kuharibiwa na mapepo. Ni misingi ipi inayowatesa kwenye familia? Lazima urudi kwenye asili ya nyumbani kwenu. Wakati mnazaliwa wazazi wako hawajitambui, inawezekana walikuwa kwa waganga, mmezaliwa hawajitambui. Na wengine walienda shule kwa bahati mbaya tu, kwa sababu neema ya Mungu imepita. Anaambia ukachunge, wewe ukasali. Kwa sababu hatambui maana ya elimu ni nini. Hatambui maana ya elimu ni kitu gani katika maisha yake. Na maana Yesu anasema sababu yeye ni wa thamani sana. Lazima ujitambue kwamba katika eneo la familia, niko kwenye ngazi ya familia bado. Lazima utambue au mjitambue au fanye tathmini ya familia yenu. Baba yako na mama yako ni watu walikuwa wanajitambua, ilikuwa ni familia nzuri mpaka sasa. Kama baba alikuwa hajitambui, yeye ni mlevi mwanzo mwisho, usije ukafikiria watakaozaliwa watajitambua, maana watavaa roho ya baba yao. Kama baba yamkini alikuwa ni mlevi, alikuwa ni mkorofi, alikuwa na maroho anabeba, na hao watoto wamezaliwa hawajawahi kutambua neema ya Yesu. Utashangaa ile roho ya baba yao inawavaa wale watoto kwa namna ambayo hawajitambui, inahamia kwa watoto, inaanza kuwatesa. Walifanya mizimu, walifanya matambiko kila siku, hawajawahi kutambika, lakini unaota kwenye matambiko, unaota unafukuzwa na wanyama wakali, unaota mnafanya matambiko nyumbani, unaota mara mnakunywa maziwa, unaota pale kwa kwa sababu ulimwengu wa roho. Wao ndio waliofanya, wamekuzaa. Ina maana kwamba uko kwenye kingdom, uko kwenye ule ufalme wa kwao. Kwa hiyo shetani anakuwa na walala kusema kwamba huyu ni wa kwetu, hata kama hujawahi kushiriki na hujawahi kuona. Kwa lazima urudi katika kufanya tathmini ya dreams zako, fanya tathmini ya ndoto zako unazoziota, zitakuelekeza mpaka nyumbani kwenu ulikozaliwa. Ndio utaona kwamba kweli shida, kulikuwa na shida kwenye familia, kulikuwa na misingi iliyokuwa mibovu kwenye familia, watu walikuwa hawajitambui. Inawezekana kuna kitu, na Mungu ni mwaminifu, atakupitishia ndoto ili kusudi uweze kujua, macho yako yaone namna ambavyo kulikuwa na shida kule kwenye familia. Na sasa kwa habari ya watu kujitambua kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walianza wao, wewe futa kwa damu ya Yesu Kristo. Maana ukishajitambua ndani ya Yesu, macho yako ya rohoni yataona kila kitu, utakiona mipango ya Yesu, utaona maisha ya kesho, utayaona kila kitu, utakiona katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa mgunduzi wa nini? Wa dhahabu kwa jina la Yesu, wa vitu vya thamani kwa jina la Yesu. Wakati wao wanateswa na mapepo, utawaambia pita point A, point nenda point B, Tunaishia mpaka pointi hii na tunafanikiwa. Ndio nashangaa kwa mkono wako utawatoa wana wa Mungu utumwani Misri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie kujitambua kwa mtu binafsi. Natoka kwenye eneo la familia, kujitambua kwa mtu binafsi. Kwa hiyo unaweza kuona katika kitabu cha Matendo 7:22, hiyo ndio leo pale. Matendo 7:22. Matendo ile sura ya 7 na mstari wa 22, tunapo watumishi wa Bwana wasoma.
Matendo 7 mstari wa 22.
Ndio.
Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo.
Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari. Kwa nini? Kwa maneno na nini? Na matendo. Alienda kama utumwani Misri kwenda kufanyishwa kazi, lakini hawakujua kwamba alikuja kuibeba taifa, alikuja kulibeba taifa la nini? La Israeli na kusaidia wakati wa njaa. Kwa nini anasema Musa akafundishwa maneno yote, akafundishwa hekima wa Misri? Kama alikuwa anakula chura na akaanza kula chura, kama alikuwa analala chini hawana vitanda akalala chini. Kwa akaenda kwa hekima. Sikia, Musa alisimama kwenye nafasi yake, alikuwa akimsikiliza nani? Mungu. Ilikuwa ni hekima alipofundishwa, akaivaa yeye binafsi. Binafsi ni mtu mwenyewe kusimama. Unaweza kukaa kweli kuna misingi ya familia, lakini sababu bwana huyu hafanani na watoto na baba yake, mwana huyu tabia kama ya baba yake, huyu tabia kama ya mama yake kabisa. Lakini huyu mwingine anajitambua, misingi yake ametambua, ni mtu mwingine tofauti.
Amen.
Hafanani na wengine, maana ameitambua nafsi yake, ametambua kusimama katika maisha yake kwamba ninatakiwa niokoke, natakiwa nisimame kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusimama kwa mtu binafsi. Jambo la kwanza kwa mtu ambaye anayejitambua binafsi, anamkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kila anapoenda Yesu ni Bwana, anapotembea Yesu ni Bwana, akipita kwenye majaribu Yesu ni komboe, maana anajua thamani ya damu ya Yesu. Yeye binafsi, selfish, yeye binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayejitambua anasikiliza maelekezo ya Roho Mtakatifu. Anayejitambua huwa anasikiliza maelekezo ya Roho Mtakatifu. Hategemei akili zake wala mawazo yake, hata kama kwenye kipindi kigumu anaweza akayumba, lakini akarudi kwenye msimamo wa kusikiliza maelekezo ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kwa mtu binafsi ambaye anajitambua katika ulimwengu wa roho na aliyokombolewa kwa damu ya Yesu, kwamba yeye huwa hatetereki. Na mtu huyu anayejitambua huwa yuko tayari kuonywa na kukemewa na akajifunza na arudi tena kwenye makosa. Yuko tayari kuonywa na kukemewa na yuko tayari kupokea yale mafundisho na kuyafanyia kazi, asirudi tena kwenye lile tatizo au ile changamoto. Yuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine, yuko tayari kusamehe wengine, maana anajitambua. Pasipo msamaha Mungu hawezi kunisikiliza. Pasipo msamaha siwezi kuwa na afya njema. Pasipo msamaha siwezi kuwa na amani. Kwa hiyo anajitambua, anasema bora nirudi nimwambie Bwana yameisha, tuendelee na maisha, na mimi na afya rohoni, afya ya kimwili pia, maisha yasonge mbele, nisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anasamehe. Anajitambua uheshimu watumishi wa Mungu. Anajitambua na waheshimu watumishi wa Mungu. Anakuwa na heshima, anajua kwamba huyu ni mjumbe wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akisimama anajua huyu ni Mungu ndiye anayeongea. Kwa hawachukulii watumishi wa Mungu kawaida kawaida. Maana mtumishi wa Mungu anawakilisha ufalme wa mbinguni. Anasimama akiwa amejazwa Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Mungu anapitisha ujumbe kwake, afu watu wanapokea, kanisa linasonga mbele. Anawaheshimu watumishi wa Mungu, anawatunza watumishi wa Mungu, anawatunza Walawi wote wanaosimama kwenye kazi ya Mungu kwa kuwasapoti kwa fedha yake, kwa kuwasapoti kwa chakula, kwa kuwasapoti, yani anasikia moyoni, akisikia kufanya hivyo anafanya, maana tayari anaheshimu watumishi wa Mungu. Maana kazi yao wakiamka asubuhi ni kwa ajili ya kuombea kanisa, kuombea mambo ya watu, kusimama. Kwa hiyo anakuwa mtu wa namna hiyo akiwa anaheshimu watumishi wa Mungu. Eneo jingine, mtu huyu anajitambua, anatunza siri, ni mtunza siri, hutunza siri, anatunza siri, siri za kifamilia, siri ya ndoa. Wengine walipata wachumba akaanza kupiga domokaya, mwisho wa siku amemwambia rafiki yake, akampora mchumba wake, akabaki na huzuni, akafa nayo tukazika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwenzangu, nishapata mwenzangu, ni wapi mwenzangu? Tena anaanza kumwandaa, wakikutana tutoe basi outing na rafiki yangu. Sasa subiri utaijua outing ikoje, ina rangi nyekundu au nyeupe? Bwana Yesu asifiwe. Maana mwenzako wewe umepata, yeye anasemaje? Huyu yutamuenda. Wakati wewe una spidi 50, yeye anaweza kamuongezea 50 nyingine zikawa 100.
Amen.
Anaanza kumsalimu kwenye simu kuliko wewe. Wanasubiri hapo kuuliza habari yako. Lakini yeye mambo, oh, uko wapi? Mpaka mimi sasa hivi ajabu, uko wapi? Uko wapi? Wewe umekuwa mlinzi.
Sema baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa uko wapi ni nyingi. Wewe utakuta na huyo sawa naye ana mapepo, hajitambui, na huyu mwingine naye hajui kushika kwa maombi, hajui kutunza muujiza wake, alishatamka. Wakina mambo, uko wapi? Nakula. Chakula gani? Wale maharage. Hata mimi wale maharage. Unaenda kulala? Ndio. Wanasubiria uko umelala? Ndio. Kwani nini? Sasa wanasema kwani nini? Kwani nini? Mwingine anasema hili mbona likorofi, mbona nihamie kwa huyu? Makoloni anahamia pengine. Domo limefanya nini? Meponza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua kutunza mambo yake ya siri.
Amen.
Usimwambie mtu mambo yako ya siri kwenye mahusiano yako. Sababu ndoa ni kati yako wewe na nani? Na Mungu. Unapomwambia mwanadamu, shetani anaweza akatumia akawa wakala. Sasa Biblia inasema ndoa ni taasisi kubwa ya kimbingu, ni mpango wa Mungu mwenyewe. Sasa kama ni mpango wa Mungu, jua kwamba kuna vita na shetani anatumia mawakala wa wanadamu hao. Kwa hiyo tunza siri zako, tunza maisha yako, tunza siri za kanisa. Umechaguliwa kuwa kiongozi, tunza siri za vikao. Kama ni kiongozi ndani ya kanisa, tunza siri za vikao. Kama una ndoa yako, tunza vitu vya nyumbani kwako. Anajitambua ni mtoaji mzuri wa sadaka. Fungu la 10 lazima atoe, maana ni mali ya Yesu mwenyewe. Haangalii mshahara alionao, maana hiyo fungu la 10 ndio mbegu yako unaopanda. Kama unampa Mungu, sema fungu la 10 la Mungu mwenyewe. Unapotoa fungu la 10 kwa watumishi, na maana unampa Mungu. Maana Mungu sisi hatujawahi kama kilo gani. Akifanya watumishi wa Mungu akishiba kusema sifa za Bwana zirudi, kapu lako linabarikiwa, mambo yako yanakuwa super, mipango inabarikiwa. Hakuna aliyemtolea Bwana Yesu anayejitambua akaacha kufanikiwa. Kuna watu walipanda mbegu akarudi kufukua. Unajua Mungu kama ni yaani fungu la 10 natoa kweli lakini sifanikiwi. Maana ana tabia kufukua mbegu. Kufukua mbegu maana yake unatoa sadaka afu unaanza kuinungunikia. Unatoa sadaka unasubiria eti sadaka, ukitoa sadaka ndio upate muujiza, unaachwa. Napanda mbegu ili kusudi nipate muujiza. Tena macho makavu kabisa. Hatutolei Mungu tupande sadaka tupate muujiza. Tunamtolea Mungu sadaka kusema kwamba tunashiriki pamoja na wewe, kwamba wewe ni mkubwa, wewe ni bosi. Tafuta uso wa Mungu, mikate itakuja yenye blueberry, yenye maziwa, rangi zote utaona, kila kitu kitaenda vizuri. Maana unapotoa watu sadaka nyingine zimekuwa kama za kumuhonga Yesu.
Amen.
Anahonga ili apate faida.
Ndio.
Si ndivyo jamani?
Hivyo hivyo.
Wanatoa sadaka kama sehemu ya kumwonga Yesu ili apate muujiza wake. Anajitambua, hataenda kwa waganga, hataenda kwenye matabiko, hatasikiliza maujinga ujinga, ataishi maisha matakatifu na atamtegemea Yesu peke yake. Anajua safari ya maisha yake, anajua kwamba anaweza akatoweka mbele ya maisha yake kuwa na nini. Kwa hiyo anaishi kwa kutengeneza maisha yake, anaishi hatumaini fedha zake wala majumba yake wala utajiri wake wala biashara zake, anamtumainia Bwana. Oraboseke sende lyabosekelebo. Hiyo ndio nguvu ya Mungu ambayo ikikaa ndani yako mambo lazima yatasomeka vizuri. Korabosaka, unanielewa? Nasikia kwa moyo kuna vitu vinapata shida. Karabosekeliabosa, you are a fire. Anaweza tu matatizo, anapiga makofi na matatizo, anapiga makofi ya matatizo. Sikia leo kwa Bwana Bwana anaraboseke, anaacha matatizo. Kama ni wakati wa sifa, kwenye sifa Mungu anashuka, kwenye sifa magonjwa yanakimbia, kwenye sifa mizigo inatoka, unaongeza afya.